Utaki mlevi sasa.
Anakupatia mlevi.
Nah.
In fact angepewa huku Natasha.
Jesse, what is the compromise here, mama?
First of all, he has a South African look, which is
Yes, yeah.
No.
nice, very nice. Secondly, he looks like a very calm person. Like mtu hata shouts, akikasirika anakaa kuenda kwanza, kutulia.
Oh.
Yeah, so top tier qualities about you.
Beautiful.
Nimuuliza tebo shori tuone kama kuna kiara.
Aya, come over. Come over.
Eh?
Just in case you're on wine.
Wana wanatoshana?
Oh, yeah, oh, yeah.
No.
Na wamependeza.
Aya. So, who was the dream girl? First of all.
The dream girl was model.
Model. Model uko on demand.
Si analegeza macho sana.
Ni hizo.
Eh, ni hizo.
Niko ni za Regina. Regina amenifanya ndivyo, unajua mpaka nimesikia lashes. Vu, vu. I was like, go damn girl.
Ina upepo fagia uwanja, eh?
Aya, nimesikia spaghetti. All right. Model.
Come.
Kuja kuja mama. All right. Model usiniangalie we. Niko na pesa nimekea mtoto wangu we. Aya, hug, at least hapa unahagiwa hata kama si yeye unahagiwa.
Mpatie hug.
Onye, onye.
Yeah.
Model, mbona humtaki huyu jamaa?
Anakaa luku za ki South Africa, kijana mtanashati, kijana mpole.
Mpatie microphone. Give her the microphone.
Well, he's good looking, and the fact that he doesn't drink, he's a good person.
It's a plus.
But why didn't you not choose him?
He's short, again, too innocent for me.
Or why?
Yeah.
Girl, you say you want a bad boy. You say want somebody wrong.
The short.
Somebody maybe wants Sorry, sorry, man.
That's what I want.
Oh, sorry, bad manners. Gosh.
Oh, the shorter the.
You will shut up.
Huh?
All right, thank you so much, model. Thank you so much. Mama, you are not the dream girl, but you are done.
But yeah.
So how do you feel?
I still feel nice, even though I was not chosen. But what I liked about him were the qualities, mostly, yes.
Would you compromise?
You said you drink.
Occasionally.
She's not a drunk.
Ni occasionally.
She drinks wine occasionally at home while she's reading her book.
Akimaliza, umejua yeye ni HR.
She only drinks on occasions.
Yeye ni HR manager. Akifika kwa nyumba amefuta kila mtu kazi, so lazima akae chini na kitabu akusome wine.
Actually, my problem is not even the drinking. My problem is who do you become after you drink? You understand?
All right.
Or how do you do?
Who do you become when you drink?
Sasa unaona yeye uzuri anakunywa kwa nyumba, akimaliza ni kwa kitanda tu. Sasa whatever she becomes ni kwa kitanda yenu.
So yo kuja kwa kitanda.
It's a win-win. It's a win-win, right? Iko sawa. Hiyo sasa ni mambo yenu. Hapo furahia, furahia bro. Furahia hiyo.
That's a very good explanation.
Kabisa.
Yes.
So will you consider? Reconsider.
Okay, to just be honest, I will not.
You will not.
On a good note, yeah.
No.
Please, msichana wetu.
Seriously?
Msichana wetu, please, tuninie msichana wetu.
Seriously?
No, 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 mami, it's okay.
Jesse, oh sorry.
It's okay. Let me tell you, it's fine. Sasa sahi nakutafutia wa kuvuta bangi.
It's okay.
Wacha basi.
Hi. Tunakuletea bad boy.
All right. All right. Thank you, my G. God bless, hoping that you'll find your own somewhere behind the bar, not in the bar. All right?
Mimi naona kanisani utakosa.
Thank you so much.
Asante.
Ladies and gentlemen. Yeah.
Thank you. Thank you, Mr. Right.
Ladies and gentlemen, bro, enda sasa. Toka hapa.
Alikuwa anataka namba yake.
Namba yako tena amekataa. Ladies and gentlemen, we will see after short break. This is Mr. Right Season 4.
Ndrinje Isandri.
Chuna Chuna. And of course, welcome, ladies and gentlemen. This is Hello Mr. Right, Season 4, of course, brought to you or powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, we've seen huyo msee wa pombe ameenda sababu hapendi mambo ya pombe.
Welcome back. Wewe letea watu bad boy, si hatutaki watu wa kanisa hapa.
Sasa nataka msee mzee na pombe mzee, mimi ni kivela.
Leta hapa hivi.
Mimi mtu wa kifore.
Yo, nataka kuvurugwa roho, nataka ku eh?
Mimi msee wa kifore.
Akikuangalia hivi, unaanza kutiririka huku mavitu. Au si ndio mnataka?
Bad boys.
All right, so ladies and gentlemen, let's invite the second bachelor. Ladies, makofi yake tafadhali, ladies and gentlemen.
Mm.
Oh.
Eh.
Come on, come on.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, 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 give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, baby, najua you're the one. Baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right.
Uko sawa? Karibu sana, salimia Rispa.
Oza. Hello.
Haya, karibu karibu hapa Mr.
Welcome to the show.
Warrior.
Mm. Ako na heshima, umeona?
Umseme. Amefanya tu mademo amefiliwa wazee.
Amelelewa vizuri. Huh?
Sasa leo mje nyinyi mashosh, nyinyi wa mama, wa madhe, mmesalimiwa hivi.
Amelelewa vizuri. Si ndio? Uko sawa? Relax, relax. Breathe in. Out. Relax, uko sawa.
How are you feeling, baba?
Mm?
I'm great, I'm great.
Uko sawa?
Yeah.
What's your name?
My name is Arnold Amboye.
Arnold a boy.
Yeah.
A boy.
Amboye, Amboye.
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 Oh, unatoka Nilijua hiyo ni jina yetu bro, naijua bro.
Natoka huko Western hivi.
Karibu karibu katikati tafadhali, alafu una stand still, ndio?
Sure. Yeah.
So bro, let me just tell us about yourself. Something weird. Everybody has something weird.
Mm.
Okay. Something weird.
Yes.
Ulikojoa kwa kitanda mpaka form 4, vitu kama hizo.
Hivi chote ni kama ni kweli.
Weird. Vitu kama hizo.
Okay. Something weird about me ama kenye nishaifanya ama kufanyikia ni
Mm. Chochote tu at the top of your head.
Anything.
unajua Mamba Village?
Mm.
Mombasa niliishi huko one day.
Hata hii tu ya Kanairo tu.
Mm.
Kuna mtu alirusha something ilikuwa young yani.
Mm.
Siwezi sema ni weird, but kwangu ilikuwa weird kwangu because nilisurvive.
Mm.
Kuna mse alitupa ngepa yake yani, like his heart yani.
Akatupia mamamba.
Akatupa kwa mamba hapo hivyo.
Mm.
Kwa ufala ufala tu yani nikaruka ndani manzi.
Ai.
Nikamchukulia alafu mbio mbio nikahepa hata haikunipata.
Mamba ikukupata?
Unajua uzuri umesema kiufalafala.
Kiufalafala.
Fala wewe. All right, ladies and gentlemen, very quickly. Leo nataka tu kiufalafala uchoke ama dem.
Ndio.
All right?
Chagua tu fala mwenzako hapa.
Fala tu mwenzako. So check it out.
Mwende mfanye ufala pamoja.
Among these ladies, take 3 seconds. Check around these beautiful ladies. Angalia nani ako na potential ya kukua fala mwenzako, right?
Fala mwenzako. Mm-hmm.
So check sema hivyo.
Alafu majina.
You check on your dream girl, then in 3 seconds alafu kuja usimwinkie, usimfinyie macho asijue.
Check the names too. Mm.
Alafu kuja whisper kwa masikio ya Rispa.
Mm.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Usiogope.
Come on, come on, give me love. Come on, baby,
Umeona?
Usisahau hapa, hapa kwa kona.
you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right, I am Mr.
Okay.
Mr. Right, I am Mr. Mr. Right, I am Mr. Mr.
Haya.
Right.
Umeona mwenye anaweza kupikia ugali vizuri?
Haya, whisper kwa masikio.
Mm. Haya, niambie. Pole pole.
Haya, sawa, Jehova. Mungu saidia. Haya. Profile number 1. Kai mami Nyasaye.
My name is Arnold Amboye. I am 28 years old. I'm from Kariobangi South. My hometown is from Vihiga, Vihiga. Mimi ni Mluya. Kaugali nayo ni lazima. Unajua tu Waluya hatuwezi kula mchele. I am a life coordinator, a communication expert, and a pharmaceutical technologist. My friends can describe me as a charming person, fun guy, honest guy, patient guy. Napenda kusoma sana, yani kusoma tu manovel nini mavitabu. I'm single because most of the women I meet, they always disappoint me in terms of their intellectual capacity, how they groom themselves, and they lack awareness. Msichana msafi ni msichana tu mwenye anajua kujitunza, anashower. My last relationship, huyo dem manze alinitoka. Alinitoka ile time sasa nimeamua kuwa serious na yeye, tuhame hata tuende tuishi pamoja, move in na mimi. Tulikuwa tunaishi separate, but sasa ile kumove in pamoja ni kama alikuwa scared tu, hakuwa ready yani kunini kumove in na mimi. Na hiyo kutokuwa ready sasa nikaona tu kumbe huyo dem pia kuna vitu anafanya huku nje zenye zina raise questions zenye kama hizi settle tu for mimi, kuna venye labda anapenda kuhanya sana. Sasa ikaenda tu imeisha.
The most romantic thing nimefanyia demu wangu before ni kumpeleka tu out tu kwa 5-star hotel tu. Kakula tu ka meal tu hivi ka haikuwa cheap jo, nilijikaza tu na hiyo ndo akabambika na mimi.
All right, all right, all right, all right. All right, ladies, your lights on, your lights on, your lights on. All right, if you like a boy, please maintain your lights. If you don't like him,
Pharmacist.
Yeah, Jehovah. Okay. Sawa sawa. Lights back on. Eda. Shida iko wapi?
Okay, niko na like three factors nimeconsider.
All right, make them short.
One, like the major one, the biggest deal breaker ni mtu mwenye ako na sweaty hands. Siwezi like vumilia hiyo. Another one is Luhya. Okay, I had a Luhya man in my life before and however it happened, siwezi taka kudate Mluhya tena.
Huyo alituchomea.
Kwani si tuko na nini?
Huyo alituchomea. Ay, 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 ay.
Ofu, take it back. Take it back.
No.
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 She doesn't.
No, Luhya, no.
She had
No, if she doesn't like Luhya, she doesn't like Luhya.
Take it back.
Sasa pia wasichana wapendi wa Luhya.
Men, Luhya men.
Kufosishwa hapo.
Ana force.
Wewe usituharibie hapa sifa bana. Wewe kama ulipatana na wepukulu wako, ulipatana na wepukulu wako.
Mulichoma, mulichoma.
Ni choice yangu whoever I date, so if I can't date a Luhya man ina stand na hiyo. So however you take it or it is up to you. Alafu the third thing ni I like the smile. Like it's not just my type.
All right.
Okay, all right, no problem.
Aya, baba.
Mel Bride, Mel Bride, mbona ulizima?
To be honest, ananikalia ugeto ghetto, upatelo patelo, and that's not me.
Hey. Oh my God.
What's patelo patelo?
Au kuona Patelo alipata bibi wa pesa.
Patelo.
Ile harusi ile. Hebu tukimbie vile alikimbia kwa harusi. Kimbia vile alikimbia kwa
All right, ladies and gentlemen, let's see the second profile. Let's see the second profile.
A mother of one, naweza try tu kweli. Naweza mdate tu. Sababu wenyewe si makosa ya mtoto kuzaliwa out of wedlock. Kenye inanifanya nikuwe the perfect Mr. Right, mi husikiza madem sana, dem akinililia mashida zake, yani unapata yani naweza msikia na kama niko na solution naweza mokolea yani. My red flags tu tuseme tu labda maybe according to venye nilikuwa na date madem before na wakaniacha, walikuwa wanasema ati mi ubonga sana, ati mi udishi pia kudishi pia madem wana complain. Mdemu namwambia apike ugali atanakataa nini. Alafu pia tena hiyo kugombana wanasema ati mimi ni mkali sana. Madem pia wenye hawezi ambiwa pia si madem mafiti. Madem lazima tuambiwe kama yeye ndo second kwa nyumba. Kudate ex wa best yangu. Yeah. Lakini bila kupata blessing from best yangu, sidhani kanaweza inaweza leta rivalry nyingine kubwa hata na nikose best yangu ule mwenye tumejuana for a long time kushinda hata huyo dem. Nikisema nataka dem submissive namaanisha that huyo dem tu ajue tu place yake kwa nyumba. Kama yeye ni bibi, si ati aniache mimi ndo nipike, yani kuna venye mimi naweza pika vifiti ukweli, lakini kuna tu touch ya mwanamke kwa food ikikosa kukua tu kwa nyumba, yani haiwezekani.
All right.
If you still like him, lights on.
Maintain. If you don't, switch it off. Whoa, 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 whoa. Lights back on. Liz, unapenda chali anaweza pika ama chali wa kupika pika?
Personally, I love being in the kitchen.
All right.
So I like taking up that role.
All right.
But on the part of submission, I think submission is earned because I cannot submit to nonsense.
Yeah.
Way. All right, bro, umesikia?
Umesikia.
Who was the dream girl?
Dream girl alikuwa Claret.
Huh?
Claret.
Claret abele. Claret, at least salamu tu ya utatoshea? Season 2 umeanza ku mara ya kwanza ulikuwa unatoshea.
Oh. Why not him, Claret?
Na mbona huku
Tuambie why not
Why not him?
ulimzimia taa na unamwambia anakaa poa?
So Claret, shida ni nini?
Hebu angalia vile umemfaisha, amesikia baridi.
Okay. Unakaa poa? Unaitwa?
Ongea kwa mic.
Unakaa poa, lakini unakaa violent.
Thank you.
What?
Azizi.
Yeah. So that's why hatuwezi vibe.
It's okay.
Haina shida.
Bro, mimi najua si violent.
But are you violent?
Truly.
Unapiganga wa mama?
Ah, zi. Mi sipigangi dem.
Hujaipiga mtu.
I have never touched any woman.
Unawapiga tu kitandani.
Ah, kitandani.
Lakini kitanda bro yangu unaipiga.
Si unajua tu Waluya, Waluya, Waluya.
Unainyorosha muhogo muhogo muhogo.
Lakini gentle, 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 gentle.
Ali gentle.
Gentle, eh.
Ai, Sadiq.
Wapige sana.
Ndugu yangu.
Eh, si sana manze.
Adum sana kam violent. Ai.
Ai, hapana,
Mimi ananikalia hata hizi wanzi.
wanamuonea.
Very
Wanamuonea?
Eh.
No, it's okay, bro. It is what it is.
Haina shida. Yeah.
Chigira kubeano.
Good luck next time.
No lie, no lie.
Khubonane.
Kurane Vihiga.
Twakuyanza.
Ah, sawa.
Na usidishi sana, ni kama unachoma.
Na chakula inaenda wapi?
Awachana, eh? Ladies and gentlemen, our boy from Vihiga.
Chakula inaenda wapi? Thank you, thank you, thank you, thank you.
It is what it is, man. We'll see you after show. This is Mr. Right Season 4. Exciting, exciting, exciting.
Ladies and gentlemen, welcome back to Mr. Right Season 4.
Makofi, makofi.
Makofi.
And of course, now we are on to the last bachelor of the day. Let's see if he's going to walk away empty-handed with the microphone in his hand, just like our boy, Amamboy.
Oh. Uh-huh.
All right. Makofi kwake, ladies and gentlemen. The last bachelor for the night. Let's go.
Yo, ndio huyo bad boy. Mlikuwa mnataka bad boy, ndio huyo. She has the same style with Chidera. Huh? You guys are matchy matchy. Huh?
Come on, come on, give me love.
Are you feeling him?
Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Yeah.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
Yeah.
Kuja, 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 kuja,
What's up, bro? Oh.
Welcome to the show. You can stand here.
Bro, bro, bro. What's your name, bro?
Wagon, wagon.
Huh?
Where are you from?
I'm Nito David. I'm official JR. I'm a dancer from Nairobi.
Dear. Where, oh, you're from around?
From Nairobi.
Yeah.
Oh, I thought you were from Philadelphia, baby.
Oh, I thought, yeah, same too. I thought you're my nigga, my nigga.
No, Philly in the house, bro.
Huh? Hmm?
Tell us something about yourself, just in a short one statement.
Just from around. I'm a dancer
Then hold the microphone from here.
Hmm.
All right.
professionally, professional entertainer. I'm a video model.
Okay.
Of course, I'm a video model. Content creator. Yeah, that's me.
Beautiful. Now, my G, quickly, I want you to check around these beautiful, amazing ladies. In 3 seconds, check who has dazzled your eyes. Once you arrive at one, do not show any indication, no sign, no single at all, no signal at all.
Mm-hmm.
Then whisper into Risper's ear. Let's go.
Mm. Don't forget the name.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
All right. Whisper into her ear.
No.
Iko sawa.
Mm. Iko sawa.
All right. Let's go on the first profile. Let's go.
Mimi ndo naitwa Official JR, jina kitambulisho ni David Oyedepo Junior. Ocha ni Western, but huku Nairobi naishi Umoja. Kweli kweli manze, mimi ni Mluya, mzazi anajua personality yangu. Kijana ana smile, kijana always positive, kijana top manze. Yeah, mimi ni dancer, kiona sura pia video model. Pia apart from dancing kuna bado kijana ni chef. Mambo ni mengi. Siwezi kosa kusustain. So kuna dance teacher, bado dance ni content creation pia. So bado unaweza funza na mniti because dance ni kitu major. So ina matter as long as uko kwenye hiyo field ndio so unajua kenye what happens in the field. Mimi natafuta mdem physically mzigo manze. Alafu character wise wewe kuwa tu humble. One thing watu huchukua about mimi ni confidence yangu. Kijana niko na confidence instead of uone kijana ako na confidence anasema niko na kiburi. The way I talk, the way I walk, everything about me. Kudate an older woman naweza na pia bado siwezi. Lakini ina matter, unajua unaweza kuwa older but kuna venye kana wewe bado tuko top. Mi naangalia pia picha, siangalii miaka huko. Unaweza kuwa 30 but unakaa 20.
All right, all right. Ladies, put your lights on. All right. First impression, Lydia.
Mm-hmm.
Hey, Lydia.
If you like the guy, leave the lights on. If you don't, zima.
Hey. Okay.
Akona mafans.
Wow. Kuna mafans nakwambia.
Mm. Mm. So anapenda bad boy. Cheki Chidera vile amefurahi.
Melbridge. Nakwambia.
Hairstyle zinafanana.
Shide, shide. Ah.
If you do me, I do you.
Man no go dey step on the dance floor.
He gon' give it to you.
I go give it to him. He go give you belly and run
Which side back shots?
I shut up.
away.
This is not the time to talk about such kind of things. What is it that you like about the guy apart from the hair?
You like the swag? Aye.
Shidi, shidi, shidi.
First of all, you look good. Okay, and your smile. It's amazing. I just like it. And I'm still waiting to see your second profile to see them not yet. And your dressing, although you're giving back home.
What?
Like, you're giving Yahoo, he's giving Yahoo boys.
You remember the
Sha! 4 on 1.
That kind of spender.
You remember the tribe we told you about sucking milk from the cow? This one comes from
This is the one.
How now?
This one.
But you see, this one is rich. If you cannot get the milk from the cow, you just azu.
Mouth?
Spender.
All right, second profile, let's go.
Can't fight for love, siwezi pigana. Yeko wanipenda wanipenda, kama unipendi it love. Ah, kuwekwa na kwa hiyo niweka mimi na anawekeka jo. Jishughuli iko top. Kitu expensive nishaibuy ni kiatu. Kiatu na jale. Mimi ni mtu napenda lukuluku nini nini. Apart from luku ni chakula, but sasa since alikuwa anajua mimi napenda kuvaa fiti, jale na kiatu. Mimi kani kufurahisha demu yangu na mdifu. Of course nyama. Kuna venye mimi nikishika nyama azina jua from step 1 hadi step ya mwisho. So ukikula utafurahia. Maisha yangu ingekuwa movie. Of course ningekuwa naita Romeo, kijana simple. Toka mori yangu mbona siwezi because mimi na believe in bros before hoes. My biggest red flag kwa mdem ni mdem si teachable, heritage of creation. Mimi kwa najua ni God afu mwanaume. Sasa longo ni mdem tunalinga unajilinganisha na mimi. Hiyo ndio sio umeharibu. Hiyo hadi saa tuongei. Hiyo ni kumesi hadi ni worse than cheating.
All right. Aya, before we switch off the lights, ma'am, amesema apendi dem mwenye si teachable.
Cute.
Take dem mazee nikwambia shut up.
Si teachable? Is that what he said?
Yeah, it's teachable.
Hapendi dem si teachable ama alikuwa anaongea sheng, maanake I wasn't understanding most of the thing.
What does teachable mean?
Dem humble. Dem mwenye nikwambia yeye.
Hapendi kufunzwa mavitu, eh? Kazi yake kichwa ngumu.
Napenda dem mwenye humble. Aspect kichwa ngumu aje.
Mi naona anataka relationship more of a master slave. Manake alisema God man, mwanamke si same na. Is that what you said?
Alisemaje?
As in, ilikuwa tu najaribu kuexplain. But the meaning inamaanisha nikikwambia hii kitu ni mbaya usifanye kitu.
Ah, that's okay.
Hivyo sasa.
Wanaume wote wako hivyo.
Yeah, hata mimi.
Hata ofu. Moto ofu times 2.
Mimi sipendi upuzi.
Of course. Kabisa.
If I'm going to provide, you must humble yourself.
Kweli.
We are not, you see, we are not doing partnership.
Of course.
So relax, chill.
Nikwambia watulie.
Yeah, nikwambia babe, leo uende out na girls. It's simple.
Vile ambavyo.
Kaa kwa nyumba.
Kaa kwa nyumba na dera yako.
Nimelipia hulu.
Vile inafaa.
Seriously?
Yes.
Without a reason, I just can't go out with my girls.
No, no, Nimelipia StarTimes decoder. Kaa kwa nyumba.
I totally disagree.
Atina girls night out on Friday, girls night out on Saturday, girls night out on Sunday.
Same.
Okay, if you put it that way, yes.
Ah, no.
Once in a while, it's fine.
Inafika wakati, look, in a relationship, you've got to look for that partnership.
No,
Treat each other as grown-ups. Okay, I don't expect my husband to tell me, you can't do this, you can't do this.
Well, yes, babako.
No, I don't.
It's not your father.
Aya. Okay.
Not your father.
So ladies, lights out, lights out, lights out.
If you still like him, if you don't,
Maintain. Guy, Jehovah. Lights back on.
You. At least kuna mmoja.
All right, lights back. Mel Bridge, Mel Bride, come over.
Mel Bride.
Aki tena hata sijui madems nini wanataka this time.
Jina yake ni Anzoa.
Yeah, ameamua ku maintain.
Wale wengine mlisema wako too serious.
Yes. Haya.
This fly guy mnaanza mumezima mataa. What do you want?
Mel Bride, what do you have to say? Wewe ndio umebaki umesema.
Anakaa tu poa, ananipea like those vibe ya Nigerian men, the like of kina Rema. Yeah.
Okay.
Ananikalia tu. Yeah.
Nataka kuimbie.
Tu sawa.
All right. My God. Haya, my G. Ma jitete, jitete. Wewe si jitete as such. Hiyo ni kama compliment eh.
Dem anakaa poa. Alafu of course my favorite color is blue.
Oh, your favorite color is blue.
Kabisa.
Got him, got him, got him.
Ni kama alijua.
All right.
Ako top, ako top.
All right. Rispa, who was the dream girl?
Dream girl. Kwanza baadaye usikuje kutoa hii mastingo sababu atakutoroka because she was your dream girl.
Oh
My goodness. Are you kidding me?
Nice one, nice one, nice one, nice. You guys, come on, come on, come on. I want to see some love. Oh my God. Oh my God.
Bebe juu, mwinue, mwinue.
Bebe juu.
Asanteni sana. Let's appreciate the couple. You guys can go.
All the best.
Thank you so much to each and every single person that has been watching the show. My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke.
My name is Risper Faith.
All right, let's appreciate, of course, our guest, Risper.
Our guest.
Yes, our guest, Liz Jackson Makofi. I love mom.
Let's appreciate our mom, Gertrude.
Asante sana. And of course, our DJ on the show, DJ Sadik Makofi. And of course, to the ladies. Ladies and gentlemen, remember this is Hello Mr. Right Season 4. My name is the Eagle, Dr. Ofweneke, alongside Risper Faith. And of course, this is, of course, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. See you again next week, same time.
Good night.
Come on, come on.
Ni kunicompare ka Rema vile nilifanya ni feel poa. Ni kawaida as an artist watu kufananisha na mtu fulani, but yeye personally kunicompare na Rema haiko top. Iko top manze, cause of course macho ilikuwa shamuona na pia alikuwa shaniona, tukaonana.
Going forward, I'm seeing a good relationship with him because I have seen and he's a good man. Yeah, he is a good man.
Going forward, of course, with my lady hapa Mildred. Of course, he's beautiful. Mde anakaa poa, ako top. Na expect akuwa humble, very much humble. And of course, as long as akuwa humble, nafaa ajue JR ndo bwana, mi ndo mzee, yeye ndo mama. Manze vile na control yanafuata. But si ati nakuwa controlling. As in ile tu kuwa simple. Knowing your spot, knowing my spot. Na kuwa top.
Yes.
Of course unakuwa poa. Na plus nimekuambia hivyo. Na ni facts. Si compliment pekee, ni facts.
StarTimes. Enjoy digital life.